Tumesikia ni watu kutembea tembea tu na kung'oa billboard za wengine, na tunataka tuikasifu sana hiyo, sababu badala ya kung'oa billboard ya mwenzako, enda wewe mwenyewe utengeneze zako na uweke. Hiyo ndio ile kitu nimeona, na sana sana watu wale wanatafuta viti kubwa kubwa wanatumia hawa wengine ambao wanatumia viti zetu za MPs ama MCAs ndio tung'oe hii vitu, sababu labda hawataki kuona colour ya red ama colour ingine, na tunasema uamuzi uko na Wanjiku. Wakati huu ni wakati wa kujiuza. Kila mtu atafute mbinu yake ya kujiuza, na unapojiuza ujiuze ukijua ya kwamba unaweza kushinda ama ushindwe, sababu mshindi atakuwa mmoja, na ushindi ni ile kazi wewe mwenyewe umefanyia wananchi. Kama wewe umekuja mbio mbio, umeanza kuweka hiyo mabillboard yako, hujaonekana hapa, hakuna kitu hata moja umefanya ya Wanjiku hapa, ujue Wanjiku anakuangalia pia. Na ningewapatia mawaidha kidogo wale ambao wanakuja, badala ya kuja kukimbia kuitisha kura, kimbia katika hii sehemu yetu, kama ni Mwea, fanya mambo kidogo kidogo, endelea tu polepole, saidia wale ambao hawajiwezi kupeleka watoto shule. Tuwe tunasikia uko na watoto wawili watatu, saidia mashule, saidia kwa wale watoto ambao ni walemavu, tusikie kuna mmoja, andikisha mmoja pahali unafanya kazi, na hiyo sifa yako itaenea, na ikienea, wakati unatafuta kura itakuwa ni rahisi. Lakini kuja kutafuta kura sababu wewe mwenyewe unashikilia chama na Wanjiku unataka akuchagulie sababu akuchague sababu wewe uko chama fulani, mimi naona hapo kama utapotea. Mimi nasimama na chama ya Jubilee, lakini siwezi kutegemea Jubilee ndio itakuja kunizungumzia kwa Wanjiku. Jubilee sio italeta maendeleo wakati nachaguliwa. Jubilee ni gari ya kunipeleka pahali, na hiyo gari hata inaweza kuharibikia kwa njia, na ndio tunaona chama zingine zimekuwa very popular, imeanza kuharibikia kwa njia, hata hatujui kama zitafika wakati wake wa uchaguzi, eh? Itawabidi watu wengine watoke waende miguu, na kutoka kwenda miguu ni kutoka kwenda kwa Wanjiku, uzungumze na Wanjiku. Usitegemee ile safety belt umeweka kwa basi ya chama fulani. We toa hiyo safety belt, toka kwa gari, ingia kwa Wanjiku, zungumza na yeye, yeye ndio atakuchagua, sio hii mambo ingine. Na kwa hivyo niwaambie wenzetu, imebakia tu nafikiri siku 20 sasa, 21 days. Hiyo 21 days tokea kwa Wanjiku, na sisi utuachie pia, na sisi tutokee kwa Wanjiku. Baada ya hii yote hii, tarehe 10 mmoja wetu atakuwa ameshinda. Ile mimi nasemaga ni kwamba wewe kama uko na nia mbaya ya sehemu kama Mwea, nia yako sio kuja kupatia uongozi bora. Hata Mungu anakuona, na Mungu akikuona, hata utumie mamilioni yako, hiyo itakuwa ya bure, sababu Mungu pia ako na nafasi yake ya kuchagua kiongozi na atachagua viongozi.
Wale walikuwa wamesema trakta imepotea, walikuwa wanataka kuharibia jina ama ni nani?
Wajua, unapokuwa katika press conference ambayo ni press conference ya jana, kuna wengine hatujazoea hii kitu, na wakati mwingine huenda tukazungumza maneno ingine bila hata mafikirio. Ningetaka